Ikiwa ni Novemba 5 mwaka 2019 na kusogezea stori kutokea mahakamani, ambapo leo ni kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo upande wa serikali umeieleza mahakama hiyo kuwa itakata rufaa kupinga dhamana ya aliyekuwa rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange maarufu kama Kaburu. Hatua hiyo inakuja baada ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kumwachia kwa dhamana Kaburu na Aveva kwa masharti ya kuwa na wadhamini wawili waliosaini bonda shilingi milioni 30 kwa kila mmoja pamoja na kuwasilisha vitambulisho vya taifa. Wawili hao wameachiwa majira saa 6 mchana, ambapo hata hivyo mara baada ya kuachiwa upande wa serikali kupitia wakili wa serikali mkuu Shadrack Kimaro na Pendo Temu walieleza mahakama hiyo kuwa watakata rufaa kupinga uamuzi huo. Hakimu Simba alisema kukata rufaa kwa upande wa mashtaka hakuondoi maamuzi ya mahakama na kwamba rufaa waliokata itakaposikilizwa na kutolewa maamuzi ndiyo inaweza kufuata maamuzi ya mahakama ya chini. Pia amesema kitendo cha serikali kukata rufaa kupitia mawakili wake hakuzuii washtakiwa kupewa dhamana, hivyo maombi yao yanatupiliwa mbali. Baada ya kutoa maamuzi hayo, wakili wa serikali mkuu Kimaro akiwa na Pendo Temu walidai kuwa wanaomba kujitoa katika kesi hiyo. Hata hivyo, Hakimu Simba aliwaeleza kuwa anaandika kwenye kumbukumbu za mahakama kwamba mawakili hao wamejitoa wenyewe na kuongeza kuwa sio kila wanachotaka upande wa mashtaka ni lazima kiwe hivyo na kuonya kuwa wasibishane na mahakama. Baada ya kueleza hayo, mawakili hao wa serikali walisimama na kutoka nje ya mahakama na Hakimu Simba aliwataka washtakiwa hao kuwa na wadhamini wawili na wasaini bondi ya shilingi milioni 30 kwa kila mmoja, hatua ambayo wadhamini walitekeleza na kuweza kuachiwa kwa dhamana. Baada ya kuachiwa kwa dhamana, Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 12 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kuanza hatua ya utetezi. Mbali na washtakiwa hao, mshtakiwa mwingine ni mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba Zakaria Anspopu, ambapo kwa pamoja washtakiwa hao wamekutwa na kesi ya kujibu katika mashtaka 7 na kuondolewa mashtaka mawili ya utakatishaji fedha. Miongoni mwa mashtaka ambayo wanadaiwa kuyatenda, inadaiwa kuwa Aveva na Kaburu walitumia vibaya madaraka yao kwa kuandaa fomu za kuhamisha fedha dola za Kimarekani 300,000 kutoka kwenye akaunti ya Simba iliyopo benki ya CRDB ya Zikiwe. Kwa update na serikali zaidi kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.